Salama. Huko mjini kuko safi.
Okay, kuna mizigo kwenye gari, naomba uniletee haraka sana.
Ah, nikuletea. Hamna tatizo. Naona kama kuna sikia kuna hodi huko. Halo. Mbona naona kama umemwagiwa na nini petrol? Umemwagiwa lami bwana. Bwana Allah, wamesha kuharibu. Afu bosi unaona hata viatu pia yani umeviweka kichwani bwana. Umepigwa. Ha, karibu ndani. Wamekuvuruga. Ah. Jamaa maisha amempiga huyo. Ah. Karibu bosi. Halo, maisha amemtandika huyo. Ah.
Kilichokuleta nini?
Malikia anakula kusalama.
Hmm? Nakuuliza wewe, kilichokuleta nini katika nyumba yangu? Kuna kitu chochote labda umesahau humu ndani?
Nahitaji msaada hata kidogo.
Unahitaji msaada, yani mimi nikusaidie wewe? Umejiangalia kwanza jinsi ulivyo? Yaani umekuwa kama mtu ambaye umekosa radhi za wazazi wako. Sasa sikiza nikwambie. Nilikwambia katika hii nyumba yangu sihitaji kukuona. Sawa eh? Kwa hiyo naomba utoke nje. Alafu iwe mwanzo na mwisho kukanyaga humu ndani.
Lakini nahitaji msaada jamani, hata kidogo.
Sina msaada kukusaidia wewe mimi. Umenielewa? Naomba unitolee nje.
Ah.
Lakini ungenisaidia tu.
Nimekwambia utoke, unaniletea harufu chafu juu katika nyumba yangu.
Toka bwana. Bwana mkubwa, sogea bwana eh.
Niondoke
Hebu toa nje basi.
Mheshimiwa bwana, ATM yako imekwisha bwana. Sogea bwana.
Unabembeleza kitu gani?
jamani. Hata kidogo nisaidie kidogo chochote kitu kile.
Anatia huruma.
Kwa hiyo unamuonelea huruma sana huyu wewe.
Bwana ondoka bwana, na mimi nywele isije kanidondokea bwana. Bosi.
Na wewe mara pili unatakiwa watu wakija kihodisho humu ndani uangalie, na sio kila mtu unamfungulia tu.
Ah, bosi mimi nimefungua.
Kuna siku utakuja kupitisha majambazi wewe.
Ah, nisamehe Malikia, nisamehe. Nisamehe.
Alafu kwa jinsi unavyoenda kibarua chako kiko njiani.
Huyu ni mama yangu. Ni mama yangu, naishi naye hapa nyumbani. Vile vile pia nina kaka yangu, baada ya yeye ndio mimi. Pia naye yuko hapa. Hivi Hashim yuko wapi?
Ah, Hashim hayupo, kaenda markazi.
Ah, okay.
Ni mwalimu wa chuoni, kwa hiyo kwa sasa hayupo, ila baadaye atakuwepo. Mama huyu ni mke wangu. Ni mke wangu halali kabisa, anaitwa Buthaina. Wakati nimekuwa safarini nimeweza kukutana naye, tukaishi kwa muda mrefu tu, lakini nimeona sio jambo zuri kuendelea kukaa tu kazini tukamkasirisha Allah. Kwa hiyo nikaona nifanye nusra. Tumeoana sio siku nyingi, ni siku chache tu toka tufunge ndoa. Kwa hiyo kwa vile muda wangu umeisha, nimeona nimchukue nije naye nyumbani tuanze maisha mapya tukiwa pamoja. Mama anahitaji umpokee mke wangu kwa shida na raha, uhai na umauti, vile vile kwa ugonjwa na uzima, ili tuweze kuwa naye pamoja hapa nyumbani katika maisha. Buthaina, karibu tena nyumbani.
Asante, nashukuru. Haya baba, asante sana. Hebu njoo ndani kwa mara moja.
Haya mama.
Shenzi wa tabia. Mwanangu, nimekulea katika maadili ya Kiislamu. Ushafahamu? Leo kuondoka kwako hapa kwenda kunichukulia takataka zile, yule mwanamke gani wa kuhukumiwa wewe yule? Yule ni mwanamke hata thamani hana. Watani bil watani, kila watani kwa watani wake, wala huelekee kwa ni mkeo. Mtizame kwanza kile kivazi alichokivaa alichokuja nacho hapa. Katika maadili yetu ya Kiislamu hairuhusu mwanamke kama yule kuolewa. Umenifahamu? Mie simtaki hata kumuona katika nyumba yangu. Na laiti ingekuwa mimi ni mama natoa talaka, basi ningetoa talaka leo akatoka ndani ya nyumba hii. Mpuuzi mkubwa we. Mwenyezi Mungu akatuambia tuoe wake wenye dini. Yule ana dini, hata dini kuijua haijui yule. Mwanamke gani yule?
Lakini mama, ukisema hivyo itakuwa nakosea. Na vile vile sio sababu hata kunipiga mimi kibao, silikuwa niite vizuri unieleweshe tu kwa utulivu. Isitoshe, kuna wengi kabla yake walikuwa na tabia kuliko za kwake. Wamefahamishwa na wameelewa, wamekuwa wanavyuoni wakubwa sasa hivi. Hakuna binadamu asiyobadilika mama. Mwanadamu yoyote anabadilika. Yule ni mke wangu na ndiyo chaguo la moyo wangu. Hakuna yoyote wa kuniambia kwamba mimi yule ni mwache. Ndio chaguo langu.
Basi pale umechina mwanangu.
Umeshamaliza kunisema na mamako, si ndio?
Hussein, mbona sikuelewi?
Hunielewi kitu gani? Nimesikia kila kitu ulichokuwa unaongea wewe na mama yako. Sawa? Ninachotaka ni hichi. Kama ulivyotumia muda wako leo kunileta katika nyumba yako, naomba siku hii hii ya leo nirejeshe kwetu. Sawa?
Hebu kuwa mpole kwanza. Jaribu kuwa mstaarabu tafadhali. Wewe ni mtu mzima sasa hivi. Ina maana bado tujataka kuacha mambo yako. Yule ni mkweo, ana haki ya kukuongelea wewe. Na sisi hatukuwa tukikusema wewe kwa ubaya. Alafu tambua kwamba mimi na wewe ni mke na mume na sio mahawara kama vile ulivyokuwa ukifikiria mwanzo. Tunatakiwa masuala kama haya kindoa tuiongelee chumbani na sio kumbini. Hebu twende tukaongee ndani. Twende zetu.
Uongee na nani?
Hebu twende tukayazungumze amalize. Wewe ni mtu mzima. Ya nini kupiga makelele mpaka kafika kwa majirani huko?
No, umekaa umejiachia unakula starehe, si ndio? Hujui kama huu ni muda wa kumwandalia bosi wako chai. Yaani mimi nitoke chumbani kwangu nije nikuhimize wewe masuala ya kunipikia mimi chai, wakati unajua majukumu yako ya kufanya humo ndani.
Huyu mtoto anakuheshimu.
Mimi unifanye kama mzee wako aliyekuzaa. Majukumu ya kupika mimi si ya kwangu mie, ni yako wewe.
Ninachohitaji mimi, malkia wa hii nyumba, wewe ndio unatakiwa ufanye. Na sio uweke vipingamizi vyako. Kwa sababu wewe ni sasa na kikaragosi tu kwangu mimi.
Subhanallah.
Yaani si lolote si chochote.
Mimi nimempikia mume toka ningali mdogo, nampikia. Ndio maana ukamuona mzuri, kanenepa, kanawirika, kaja kakuoa wewe. Sasa mie hiyo hainihusu. Siwezi kupika.
Majukumu ya kupika hayamhusu mume wangu mimi, bali yanakuhusu wewe. Na sio unakaa unakamata hivyo vitabu vyako mimi nilikuwa sivielewi. Umenielewa vizuri wewe mama?
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Sasa ninachohitaji, utaenda kupika chai ama utaendelea kupingana na mimi?
Pika mimi siendi.
Wewe ndio kupika chai. Subiri sasa.
Hii ramani iko vizuri na kila kitu kiko sawa, lakini hapa kuna kitu ambacho kwa wewe umeshindwa kukiona, na unatakiwa unapokagua kazi yako ukague katika hali ya utulivu mkubwa sana. Hizi bustani hizo ukizitazama hapa, za huku za huku ziko chini, za huku ziko juu. Kwa hiyo unahakikisha bustani zote unaziweka sawa, sio kama umekosea, hapana, ila kwa mtu mwingine hatopendezeshwa nayo.
Sawa, basi nitarekebisha upande wako.
Haya,
Sawa.
Alo mama. Yaani napokuambia mimi nishachoka kuishi katika nyumba yako, ni mimi siwezi tena sasa kuishi.
kulikoni?
Kila siku mimi tu, yani mama yako leo kanipiga, mimi sijamfanya kitu chochote, yani kanikuta ndani tu kaja kunipiga. Ananinyima mimi mpaka chakula, yani mimi chakula nataka kula akichukua kenda kukimwaga.
Anyamaza mke wangu, usilie, mimi nakuja sasa hivi. Sasa hivi nakuja.
Aya, sawa. Huu mwanzo tu. Mimi ndo bosi bwana.
Nimepigiwa simu nyumbani kidogo. Kwa hiyo hamna tatizo.
Kuna matatizo bosi? Uko sawa?
Niko sawa kawaida. Baada ya nusu saa nitakuja. Sawa. Lakini mambo yote yule mwambie kwamba nimetoka. Baada ya nusu saa nitakuwa nimerudi tena.
Sawa.
Wewe bibi, ni mkubwa. Kwa hiyo muda wote mimi nimekuwa napiga kelele unisikilize, ndio? Wewe unanizoea siku hizi. Na kutizama tu unanizoea. Yule nilomleta hapa ndani, yule sio mfanyakazi. Tumeelewana vizuri? Yule amekuja hapa kukaa akaenjoy katika maisha. Na sio hivyo unavyotaka kufanya wewe. Mke wangu huwezi kumwambia ingie jikoni apike hata siku moja.
Siku zote humu ndani wewe ndio unayepika na wewe unafanya kazi zote za humu ndani. Ikiwa ni hivyo utaendelea kufanya kazi zote za humu ndani na sio mke wangu. Kwa taarifa yako, ile sio ngoma. Sawa mama, ile sio ngoma. Kama upige tu upige tu umuchua, mimi sijawaletea mchezo wa kupiga nyinyi. Usiringie kwamba mimi umenizaa wewe. Hata kidogo usiringie, hilo tumbo hilo ni sawa na container. Unaweza kusafirisha mzigo kutoka Uingereza mpaka kufika Tanzania. Hata mimi naweza nikekabisa humo nikaleta duniani. Minongo wewe. Kwa hiyo wewe umekuwa unanyanyasia mke wangu sababu ni nini? Tatizo ni nini? Imekuwa mimi napigwa simu maofisini huko natoka huko nakuja zangu hapa. Kwa upuzi wako wewe.
Asalamu alaykum.
Sihitaji salamu yako. Mfahamishe mama yako. Mwambie mama yako nitambutua huyu. Huyu nitambutua. Nitampiga piga kwa makofi mimi huyu.
Yangu au mama yako?
Ni mama yako wewe. Mimi sio mama yangu. Siwezi kuwa na mama mpuzi kama huyu minongo huyu. Nitakuwaje mama yangu mimi huyu?
Yaani unataka kuniambia kuna msanii mwanamke kuliko mamako mzazi? Hisham, mwanamke ni rafiki, mama ni mama, kakuweka tumboni miezi 9 umekaa mpaka sasa hivi umekuwa. Alafu hizi ni mali tu, shekhe.
Pumbavu wewe, utasemaje mwanamke ni rafiki? Yule ni mke wangu mimi, nampenda na ninamthamini. Anachonipa yule, huyu hawezi kunipa. Anaweza kunishughulikia shida zangu huyu. Huyu anaweza kunishughulikia shida zangu huyu. Yule atakuwa kama memba wa nyumba hii. Ikiwa mimi ndio mmiliki wa mjengo na yule atakuwa ni memba wa nyumba hii.
Mheshimu mama yako mzazi, yeye ndiye alokuzaa, hakuna mtu mwingine yote zaidi yake.
Angejiheshimu yeye huyo minongo. Tena usiniletee maneno, usinipandie kichwani, usinizoee dogo. Nitakuharibu dakika mbili nyingi. Nitakukamata kamata nikuharibu wewe. Minongo nyinyi. Na mkiendelea kunifanyia upuuzi wenu humu ndani, hii nyumba mtaihama bila ya kufukuzwa. Minongo nyinyi.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Leo hii Hisham amesahau kama umemweka tumboni miezi 9 na kwa kumzaa anakukanya wewe sio mamake mzazi. Yeye mamake ni nani? Mama, tumlani shetani. Lakini kuna siku atakuja kujua ubora wako wewe uko wapi.
Kweli mwanangu Hisham, na kuniambia maneno makali kama haya. Amesahau fadhila zangu mie Hisham. Lakini dunia hadaa, ulimwengu shujaa. Iko siku Hisham atanikumbuka mie.
Hivi mimi nitamwambia nini Mungu wangu? Ewe Mola, nisaidie.
Mwanamke wa aina gani wewe? Nahangaika asubuhi na jioni kukutumikia alafu unanifanyia mambo kipumbavu. Umegeuka shuka la baki kila mmoja anajifunika.
Ujinga na upumbavu. Sasa nakwambia vipi? Kuanzia leo hii hapa sitaki ukanyage na hii njia usipite, na ukipita nitakufanyia kitendo kibaya kweli kweli. Mshenzi mkubwa wewe. Toka! Sitaki kukuona wewe. Mshenzi kweli wewe. Toka zako hapa. Wana watu wote wanajua mimi ni nani. Nimeweka kwa sababu yako kuna kama kipumbavu.
Sihitaji nikuone katika kuta za nyumba hii. Hiyo ni amri na sio tafadhali. Najutia na sijui nianze wapi, nimalizie wapi. Hivi mimi nitakuwa mgeni wa nani?
Sikia dhana.
Sijakukataza kuswali, alafu kila mtu na starehe yake.
Unataka kujifanya mtoto munakash baradan wa sharaba. Huna lolote. Habisi la amal, tuvutu la adab. Uko huko tu. Hujitambui mbele wala nyuma. Uko kama sambusa ya Kiarabu. Wewe ni mke wa Firauni eh? Naam, ni mke wa Firauni wewe. Unatakiwa uishike adabu yako na adabu ikushike. Fanya yako yote humu ndani, lakini sio muziki. Muda wa sala ukasali. Ni mtoto wa Kiislamu wewe, umefunzwa na ukafundika kwa wazazi wako. Unataka kuniambia umejambwa wewe? Naam.
Naona sasa unataka kunipandia kichwani, si ndio? Hizo dini zako wewe unazohubiri mimi hazinihusu. Umeelewa? Kila mtu na dini yake na kila mtu na starehe yake. Alafu kama mimi ni mke wa Firauni, jitambue kwamba wewe ni mdogo wa Firauni. Kwa sababu huyo Firauni namzungumzia kama kanioa mimi, wewe ni kaka yako. Halafu naomba usinipandie kichwani, sawa? Kwa sababu hii nyumba haujajenga wewe na haujanileta wewe katika hii nyumba. Kwanza kuninyanyasa kiasi hiki.
Astaghfirullahil azim.
Kwamba humu ndani hakuna uhuru.
Laiti ingelikuwa napata uhuru humu ndani, nisingelichukua maamuzi ya kuondoka. Mwanzo ilikuwa tatizo lipo kwa mama yako. Nilifikiria ni yeye tu, lakini sasa hivi mpaka mdogo wako Hashim. Nimeshachoka kufanya kihanjifu cha kufutia majasho humu ndani. Kila mmoja akitoka jasho anakuja kujifutia kwangu mimi, siwezi.
Fela, mke wangu. Unajua kukimbia tatizo sio suluhisho ya matatizo. Ikiwa kuna matatizo yamejitokeza, tunatakiwa tukae tuyajadili, tuyamalize. Yamewezekana mangapi, seuze hili tu dogo.
Unapokuwa hapo wewe humu ndani, mimi nakuwa na uhuru wa kufanya kitu chochote ninachojisikia. Lakini ukitoka tu, sina uhuru wa kufanya chochote, hata maji ya kunywa basi. Mtu nimekaa ukumbini naangalia runinga anakuja nazima. Yeye nani? Halafu anadiriki kwamba kuna beti mimi ni mke wa Firauni. Kwa hiyo wewe kumbe ni Firauni, si ndio?
Amenikosea. Amenikosea sana kiukweli. Lakini niache mimi nitayamaliza. Nitayamaliza. Mimi niko tayari kuwafukuza hata wao humu ndani nisiwaone. Lakini wewe ubaki mke wangu, nitaishije mimi bila wewe? Hebu tafadhali, naomba tuende ndani tuyamalize. Please, nakuomba. Turudi ndani. Twende ndani mke wangu. Mambo madogo tu haya yanaisha, ni ya kuzungumza tu tukayamaliza. Twende ndani basi.
Karibu shehe wangu.
Asante.
Maana hapa ilikuwa miuyo. Karibu shehe wangu.
Asante.
Naam.
Umgusi wa heri kidogo. Nyumbani kwetu kule kuna matatizo. Na tatizo hili naomba msaada wako kwa hali ya juu sana. Kwa sababu nyumbani sio kwema. Ninaposema sio kwema, kuna tatizo la kifamili. Yanasababishwa na mkewe Hisham pamoja na yeye mwenyewe mkewe. Hisham amekuwa kama sio mtoto aliozaliwa katika mazingira ya dini. Manake kuna mambo anafanya maovu kama tuko jahannam. Anamsikiliza sana mkewe kuliko mtu yoyote yule. Manake sasa hivi imekuwa imefika mpaka anamkosea heshima mamake mzazi aliyomzaa. Kwa mimi nilikuwa naomba unisaidie ukajaribu kukaa naye, ukazungumza naye, kwa sababu mtoto anaweza asisikie kwa mama wala kwa ndugu yake, lakini akasikia katika mtu binafsi.
Mimi nadhani kwamba wewe ni swaiba wangu na tunaishi vizuri muda mrefu tu, na katika hili mimi siwezi kukutupa mkono.
Ndio.
Umeona?
Naam.
Sasa nitajitahidi kwa sababu tumeitwa umma bora kwa sababu ya kukatazana yaliyokuwa mabaya na kuamrishana yaliyokuwa mema.
Kweli.
Sasa wakati mantarada dishe wangu, muda unazidi kuyoyoma, na itakuwa ni busara kama tukiweza kwenda na tukalifanyia, tumuombe Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika hili ili tumkabili yule mtu na tuweze kumwambia yale ambayo kwamba tuna yenye kumwezesha au vipi?
Insha Allah, insha Allah.
Yani hichi kitu ambacho kwamba yani kipo enzi ya enzi na enzi. Unajua tangu hata kipindi cha Nabii Musa kitu kama hichi kilikuwepo na kitaendelea kuwepo. Hakuna jipya katika hili. Umeona shehe wangu? Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwamba vinaendelea. Oh, asalamu alaykum maalim. Sasa ndio kama hivyo Sheikh Hashim. Sasa kinachotakiwa kwamba ni kuifuatilia hadithi. Hadithi ndio kitu ambacho kwamba nahisi kitakuwa na mwongozo na dalili zake.
Samahani, mwongozo wa hadithi. Hebu nisikize kidogo. Nabii Musa, nina shida ya rafiki yako kidogo. Unajua sio kawaida yangu kuweko muda huu, lakini nimekaa kwa sababu yako. Hebu nataka unieleze kwa makini, wewe ni kama nani?
Una mchango gani katika hii nyumba mpaka unaweza kumzuia mke wangu asitizame runinga? Wewe umeleta simenti hapa? Wewe umekuja na tiles hapa? Umeleta furniture? Ama umeleta bati hapa kwamba wewe umekuwa na mamlaka ya kufanya kitu katika hii nyumba? Nahitaji majibu. Ukikaa kimya unamaanisha kwamba hauna majibu. Na kama hauna majibu, kipi kilichokufanya mpaka umtimue mke wangu? Hii nyumba wewe inakuhusu na nini mpaka unachukua madaraka ya kumfukuza mke wangu? Wewe inakuhusu hii? Unatakiwa umheshimu yule kama unavyoheshimu nguo zako za ndani. Mtizame vile vile kama alivyo. Sihitaji mchezo na mke wangu hata dakika chache.
Samahani, inabidi nami nikuombe samahani kidogo. Unajua watu wanasema ndugu na ndugu wanapogombana basi jirani uchukue jembe ukalime, lakini katika hili mimi ukilitizama kwa upande wa pili, watu wanasema Waislamu sote ni ndugu. Sasa mimi nataka niwe ndugu yenu katika hili. Sasa hichi ambacho kwamba kakifanya ndugu yako kwa shemeji yake kumkataza na kumzuia kwamba kuhusu jambo la miziki, na si yuko sahihi. Afu kingine shemeji kwamba hata mavazi yake hayupo sawa. Angalia mavazi ambayo kwamba anavaa. Hivi kweli dini ndio inaruhusu vile? Mke wa mtu anatakiwa atembee vile? Mtu anavaa viguo vya kiajabu ajabu kabisa, vieleweki. Sasa kwa nini asimkemee? Tusiishi kwa sababu kwamba tunaishi tu. Lazima tuishi kwamba kujua kwamba kesho kuna kufa. Vipi tumewekeza kesho? Lakini tuko tunakaa tu tunafanya dunia tunaiendekeza, shehe wangu, tutakuwa tunapotea. Lazima tumuogope Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo kila kitu katika hichi kitu, katika hii dunia. Lazima tufahamu, shehe wangu.
Hebu inatosha. Inatosha. Kumbe nyinyi nyote shirika moja nyinyi. Ndugu yangu, nilipokuja hapa nilikuona mtu mmoja msarabu sana. Kwa hilo kakofia lako hilo na makanzu yako. Lakini kanzu lako ni bure tu, hata maiti pia anavalishwa.
Asante.
Sasa wewe umekosa adabu. Unaonekana kabisa hauna adabu. Lakini wakati umekosa adabu, mimi nitakufundisha. Nitakufundisha adabu ya kitu kizima ili ukikaa na watu wengine huko njiani uwe na heshima zako. Umekosa heshima wewe. Wewe utawezaje mimi kunielewesha maisha? Mimi unanifundisha maisha? Mimi professional, nimesoma. Mimi ni bosi katika makampuni. Alafu unanifundisha maisha? Unatakiwa unapoingia katika majumba ya watu kwanza uwe na taarifa. Jambo la pili, unatakiwa uheshimu mwenye nyumba. Wewe umekosa heshima. Wewe umekosa adabu. Mimi leo nitakufundisha adabu ya kitu kizima. Nitakufundisha adabu na utakaa sawa. Minongo wewe.
Mimi nitakwambia wa alaikum salam kwa sababu nitakupa pole, na watu wanakuambia kwamba tusi haliwezi kuwa tusi kama hujalitafsiri kuwa tusi.
Vovote utavyojua wewe ndio hivyo hivyo. Nakwambia, utavyojua wewe ndio hivyo hivyo, minongo wewe.
Asante.
Nitakufundisha adabu wewe. Minongo wewe. Wewe. Sihitaji wageni wasokuwa na taarifa ndani ya nyumba yangu.
Hisham, wenyewe wanasema utu uzima dawa, jitibu kabla hujatibiwa. Na tumlani shetani.
Hivi kila siku nakwambia kitu gani? Yaani sasa hivi saa 2 bado tumelala dukani kwangu. Huna sehemu nyingine ya kulala wewe. Mbona tunatena nuksi bwana? Hebu inuka hapo. Amka. Tena kuanzia leo usije kulala tena hapa. Au ndo wanga wenyewe mnakuja hapa kukwanga maduka watu alafu maduka sio na biashara. Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kulala katika duka langu. Hivi maduka yote hujaona pa kulala pamoja na hapa. Kila siku nalala hapa. Sasa hivi saa 2 bado tuko hapa. Mbona unatilia nuksi? Kama mwanga useme, sawa? Toka! Toka!
Kama umekuja kwanza.
Ewe Mola wangu, kwa nini unanihukumu ingali bado nipo duniani? Nateseka, nazurura na ulimwengu. Yote hii ni kwa sababu ya kukosa radhi za mama. Natamani nirudi kama zamani ili nifanye mengi ya kumfurahisha mama yangu, ila muda nimekosa, nashindwa. Nisaidie Mungu wangu, nisamehe dhambi zangu. Habari za kazi?
Njema bosi, karibu.
Asante. Huyu yuko wapi?
Amekwenda kusali bosi.
Kusali. Kwa nini tunakuwa tunashindwa kuelewana katika hii ofisi? Na kwa nini nimekuwa nikimuelewesha mtu mmoja yeye kila siku ashindwa kunielewa? Au ana mambo gani mpaka anashindwa kufahamu kile ninachokizungumza mimi?
Ni kweli bosi, lakini amekwenda kuswali.
Hivi nimeshaongea mara ngapi suala la kuacha kazi na kwenda katika masuala mengine binafsi? Utaachaje kazi niliyokupa mimi ya kiofisi hapa na kwenda katika mambo yako eti kuswali? Swala inakusaidia nini? Ndugu yangu, sikia nikwambie kitu kimoja. Kampuni inakutazama kwa jicho jingine sasa hivi. Kama utaendelea na utaratibu wako mzuri hivi hivi wa kufanya kazi kwa bidii, basi utakuwa na matumaini mazuri.
Sasa hizi bosi.
Hebu nieleze unatoka wapi?
Natoka kusali mara moja.
Wote tumekuwa hatuelewani siku hizi, si ndio? Ni mara ya ngapi nimekuwa nasemezana na wewe kuhusu swala la kuacha kazi na kwenda katika mambo yako binafsi?
Lakini bosi, inatakiwa muda wa swala ukifika tu tukasali.
Lakini nini? Sasa
Sasa utaachaje kazi kwa sababu ya kufika muda swala wakati kazi niliyokupa mimi haijamaliza hapa? Kwa hiyo swala unaona ni muhimu sana kuliko kazi zangu, si ndio? Kwa nini siku zote mimi mnitie katika lawama za wabosi kwa sababu ya upumbavu wenu nyinyi? Mna faida gani kwangu mimi? Siwezi kuingia lawamani kwa mpuuzi kama wewe. Eti nimeenda kuswali. For what? Swala ni nini? Swala inakulipa mshahara wewe? Eh? Sasa kama swala muhimu ungekuja hapa kuomba kazi. Na kuonya kwa mara nyingine. Siku nyingine utakapokuja kurejea upuuzi wako, hakikisha kutokuwa mfanyakazi katika ofisi.
Sawa bosi, nimekuelewa.
Milongo wewe. Wama khalaqatul jinni wal insanu illa liya'budun. Kwa hakika Mwenyezi Mungu hakuumba majini na wanadamu bali kwa lengo la kumwabudu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hebu fanya hiyo kazi, meneja anahitaji leo jioni. Na yule mgeni wangu vipi, amekuja?
Hapana.
Sio kuniambia basi nini?
Mama yako, yani nimemwota kabisa mama yako hivi. Anakuja na kisu, ndoto gani wakati mimi nimemwona mama yako anakuja na kisu anataka kuniua, unaniambia ndoto, ndoto gani?
Lakini ni ndoto tu mke wangu hizo. Sasa una uhakika kama ni yeye? Ni yeye, una uhakika?
Mama yako ni yeye, ni yeye ndio mimi nina uhakika.
Kuna uhakika umemwona yeye kabisa?
Nina uhakika ndio nimemwona, ni yeye nimemwona, ndio ni yeye.
Ni yeye kabisa amekuja na kisu anataka kukua wewe.
Na mimi sikai tena humu ndani, mimi sikai, naondoka.
Sasa mimi nakwambia kwa vitendo, wewe basi unataka kutoka kwa maneno. Ah, kumbe na wewe umeamua kutulia huko, si ndio? Unajifanya kama unaswali vile, si ndio? Sasa leo nataka utoke katika nyumba yangu. Leo ndio mwisho ya uchawi wenu katika nyumba yangu. Wewe, njoo.
Mwanangu mie mchawi. Mchawi mie mwanangu.
Wewe mchawi. Kule kule. Nimekwambia chukua mchawi mwenzio. Mchukue mama yako. Toka. Nimesema mchukue mama yako. Toka. Wewe. Ngoja basi. Mwache toa.
Sawa, tuondoka. Sawa, tuondoka.
Nitawaumiza. Nitawavuruga nyinyi. Na yeye mnijui vizuri, si ndio?
Mwanangu mie mchawi leo.
Wewe mchawi.
Nimekuchukulia mimba miezi 9 mwanangu, mpaka mmekuzaa mmekulea mpaka umekuwa hivyo leo umeshakuwa mchawi mwanangu. Ama kweli mwanamke ana nguvu.
Haijalishi.
Alhamdulillah.
Haijalishi, mimi nakwambia haijalishi. Tena nyamaza kimya, nyamaza kimya. Naelewa kila kitu unachokifanya wewe. Wewe ni mchawi na mwanao mchawi. Tena nyinyi watu kama nyinyi, kesho ndio mtakaochoma moto wa mwanzo nyinyi kuliko mtu yoyote yule. Kwa sababu mnajifanya kusalisali lakini wachawi. Sasa ninachokuambia, sihitaji kukuona humu ndani.
Mwanangu unanifukuza usiku, mimi naenda wapi mie usiku mwanangu?
Wewe usikujui pa kwenda. Hujui pa kwenda.
Tuondoke, sema tuondoke mama.
Hujui pa kwenda. Yaani nyinyi muda huu ndio muda wenu. Huu ndio muda wenu wa kurasi wa kuruka huku na kule. Sasa mchukue tawi wa kuonyi, nataka mchukue kila mlichokinunua kwa pesa yenu. Ndio mtoke na tuna sio nilichonunulia mimi kwa pesa yangu. Wachawi wakubwa nyinyi. Ni roho toka! Wewe kama nani wewe, ni roho tu wewe. Sihitaji kukuona katika nyumba yangu hii. Unaletea uchawi mimi hapa. Nitawapofua macho mimi. Washenzi wakubwa nyinyi. Nataka kununulia mke wangu. Nahitaji mchukue kila kilichokuwa cha kwenu.
Nisiwaone katika kuta za nyumba hii.
Mwenyezi Mungu inshallah atatufanyia wepesi na sisi atatupa pahala pa kustirika. Ya Ilahi Mola wangu, twakuomba waja wako tufanyie wepesi.
Mama nyamaza, mamangu, nyamaza, nyamaza. Ukilia isaidii chochote. Naangalia ya mazingira jinsi yalivyo, ukilia yani akisaidii kitu chochote kile. Kwa hiyo tuchukue tumuombe Mungu tujue hapa anatusaidia vipi mpaka patapokucha. Nyamaza mama.
Niache mwanangu nilie. Haiwezi kumchukulia mimba mtoto huyo akakaa ndani ya tumbo miezi 9 mie. Mungu atamhukumu huyo. Sikufikiria mwanangu kama anaweza kunifukuza mie. Leo tumekaa kwenye miti kama tulokuwa hatuna watu, kama nilokuwa sina bwana mie.
Mimi mama najua kama inakuuma sana. Lakini nadhani nitafanyaje na yeye mwenyewe kashaamua ni hivyo. Nadhani maamuzi gani tunachukua?
Alaysa Allahu bi ahkamil hakim. Mwenyezi Mungu atatuhukumia inshallah. Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi, atuondoshe uzito tuliokuwa nao, atupe pahala pa kukaa na sisi tusiriki.
Hata ujala.
Wewe chakula hicho umekionja?
Mbona chakula kizuri tu?
Unaona voice si chumvi sahihi kwa sasa ya kula mimi?
Ndio.
Hivi chumvi mimi ya kula mimi, si ndio? Ha? Unavyojiona wewe una mimba basi wote tuna mimba tule vitu vichungu, si ndio? Mwanamke una roho mbaya wewe. Mradi mimi tu nisile nikale wapi sasa? Kula basi wewe kula. Au unataka waite ndugu zako waje kula? Ah, wakaite ndugu zako waje kula. Waite ndugu zako waje kula.
Lakini mume wangu, mbona chakula kizuri tu leo?
Wewe mwanamke una roho mbaya sana wewe mwanamke. Unifanye mimi fitina hivi? Ni hivi kisa nisile? Haya kula chakula hicho. Roho yako mbaya tu umekaa hapo ovyo.
Kisha huko nani mpaka mimi nikusaidie kutoa? Eh? Hebu jitoe mwenyewe hiyo. Kwanza ufunguo wangu wa baiskeli kwa wapi? Mimi sasa wewe ufunguo uone unaniuliza tena mimi sasa.
Mimi niliweka hapa juu kwa dressing table mume wangu.
Sasa wewe uweke ufunguo katika dining table, uweke wapi? Mimi ninachotaka ni ufunguo, wewe niletee ufunguo. Mimi unanichelewesha, kwanza unanichelewesha, nataka niwahi na shughuli zangu.
Lakini mimi niliweka humu ndani.
Hizi ni dharau. Mke wangu, hizi ni dharau. Mtu anakuletea ufunguo unaweka wewe unavyotaka wewe, unatupa tupa tu, si ndio? Na sipendi. Umesikia? Vitu vyangu unafanya kutupa tupa.
Vipi kuhusu kula?
Kuna bofu mbili utakula.
He? Mume wangu, boflo mbili. Nile mimi, mtoto tumboni, huyu huku nyuma. Boflo mbili hazitutoshi mume wangu.
Sasa bofu mbili wewe unaziona ndogo, si ndio?
Mume wangu a.
Bofu mbili wewe unakula, unataka ule ushibe mpaka ile tumbo liongezeke mara mbili, si ndio?
Hata kama mume wangu si kwa boflo mbili hazitutoshi sisi. Mume wangu, naona huruma basi kidogo na hali yangu.
Mimi hela sina. Umesikia? Iye huu ujinga wako uliofanya kupoteza ufunguo na iye huyu mtu kapiga kaeka pancha basikeli yangu. Hela ndio nitaupata huko, nitatengeneza nani hiyo basikeli na nitaenda kuikata ule nani ule. Ile loki. Kwa hiyo hela tena kugawa wewe sina, na hii basikeli nataka uweke ndani.
He, mume wangu, hebu kuwa na huruma basi hata kidogo. Basikeli tena niweke mimi ndani.
Sasa basikeli ina uzito gani? Eh?
Mume wangu, kuwa na huruma basi.
Basikeli wewe, mtoto wewe alikuwa tumboni na wewe vingapi? Si vinne? Unashindwa kubeba vitu vinne? Una vidole vingapi mkononi? Vitano. Je, kikata basikeli moja hiyo kama mzigo. Nataka basikeli ingie ndani. Sitaki kugombana. Nadhani umeelewa. Bila shaka naona umelizika kwa kitendo cha mimi kuibia basikeli yangu, si ndio? Na nishaenda huko. Nishaenda chimbo zote ambazo wanazoiba basikeli na wanapoficha. Na nisijakuta basikeli yangu. Na kama umeshirikiana na wenzako au wauni au ndugu zako kuniibia basikeli yangu na kunirudishia maendeleo yangu mimi nyuma, hapa umenoa.
Lakini mume wangu, mimi sijafanya kusudi. Na nilikwambia kabisa kama ile basikeli mimi siwezi.
Kwa jambo hili wewe umefanya makusudi. Na huu ni uzembe ambao wa hali ya juu. Umewezaje kumbembeleza mtoto ndani? Kwa nini usingekuja kuja mchukua mbembelezee nje? Eh? Huku basikeli yangu unaiona hapo. Kwa nini usije kumbembelezea mtoto nje? Nakwambia mke wangu tutaelewana kwa hiyo. Hatutaelewana kabisa. Kuanzia leo na sasa hivi mimi naye mkataba basi. Leo nimeibiwa basikeli. Umepoteza funguo. Kesho wewe ukiondoka hapa nitaibia vitu vyote ndani humu.
Ina maana mume wangu unaamua kunifukuza kwa ajili ya basikeli?
Sio kukufukuza tu. Talaka tatu sio mke wangu. Mimi na wewe mkataba umeisha, sitaki tena.
Unaniacha?
Sasa nisikuache wewe nani? Eh? Eh? Labda wewe babangu, mama yangu, shangazi yangu, tumezaliwa mimi naye tumbo moja. Eh?
Mume wangu, kuwa na huruma basi hata kidogo. Angalia hali yangu nilokuwa nayo. Angalia mtoto ndani mchanga kama vile. Nitaenda kumleaje mimi? Nitamlea kwa mazingira gani mimi lakini?
Huyo mtoto alivyokuwa hapa analelewa vizuri na ndivyo nitamlea ambapo wewe utapokuwa huko. Naomba usishike, mniache.
Mimi ni mkeo lakini
Niache, mniache, naomba niache. Vipi wewe?
Unaona kama tumezaliwa tumbo moja mimi na wewe unavyoning'ang'ania. Wewe mwanamke gani upo lezi lezi tu? Mwanamke hata wewe yani bora hata nifuge, yani hata ningekuwa na mfanyakazi kuliko hata wewe.
Mungu nisaidie. Mungu. Na imezidi kuwa magumu baada ya mume wangu kunikimbia na kuniachia watoto wawili bila mategemeo ya aina yoyote. Lakini kwa nguvu za Allah sikuweza kukata tamaa mpaka hapa nilipofikia. Lakini kinachoniumiza zaidi na kunikwaza zaidi kuona wanangu wanakosa haki, wanakosa haki yao ya elimu. Hicho kitu ambacho kinaniuma. Hata Mungu mwenyewe ananishuhudia kwa hili. Yaani sijui malalamiko yangu niyapeleke kwa nani atakayeweza kunisaidia juu ya watoto wangu.
Mimi nimeyasikia yote ambayo unayazungumza, lakini unajua utakapokuwa unazungumza sana kiasi hicho, mwisho utakuwa unamkufuru Mwenyezi Mungu. Unajua Allah Jalla Jalalu ametuambia kwamba yeye ndo tutakapomuomba kwenye shida na kwenye raha, na ni mwepesi sana kurejesha majibu kwa yule mtu mwenye imani na yeye. Sasa wewe utakapokuwa unazungumza kiasi hicho, basi mwisho wake utakuwa unamkufuru Mwenyezi Mungu. Cha msingi omba na yeye atakusikia. Mi labda nikwambie kitu kimoja, mi mateso yako yote, shida ambayo ulikuwa unayapata, basi mi niko tayari kukusaidia mtoto mmoja.
Unataka kuniambia kwamba utanisaidia mwanangu mimi kusoma?
Niko tayari kukusaidia. Laiti kama ningekuwa mimi nina uwezo wa kuwachukua wote wale wawili, basi mimi ningekuchukulia na kuwalea hapa. Lakini kama Mwenyezi Mungu alivyonijalia, hali yangu mwenyewe unaijua ni duni. Kwa hiyo kile ambacho kwa Mwenyezi Mungu amenipa kukuchukulia mtoto mmoja, basi mimi niko tayari kukuchukulia mtoto mmoja na kumsomesha.
Alhamdulillah. Asante Mwenyezi Mungu kwa hili. Yaani sijui nikushukuru vipi
Hapana, usinishukuru mimi, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Najua njia moja hata Mungu huenda akafunua njia nyingine. Leo umenisaidia mtoto wangu mmoja, na hakika ipo siku na Mungu atanishushia baraka, nitapata msaada kwa ajili ya watoto wangu wawili. Sijui labda nianze kufanya lini labda.
Hapa cha kuanza kesho asubuhi, naomba uniletee huyo mtoto wako. Nitampeleka kwa fundi kwenda kucheck uniform and kupima uniform, alafu kuhusiana na vitabu na nini vya Qur'an na nini kwa madrasa pamoja na shule, basi itakuwa juu yangu mimi.
Okay. Acha mimi niende nyumbani.
Hiyo ndio chai nilikuandalia siku ya leo.
Si umeona chai ya kunywa mtu kwa hiari. Si mtu anakunywa chai kwa hiari yake, yaani kulazimishana.
Kwa hiyo unapingana na maamuzi yako, si ndio?
Ndiyo, kwa sababu mimi sihitaji hiyo chai.
Maalim Salim, naona.
Mambo anasemaje?
Asante kaifa.
Alhamdulillah. Naona ukiishiwa ndo narudi tena.
Amna Maalim Salim, ni mambo tu mengi ya kidunia, lakini nimerudi kwa sababu kuna watu wateja wangu binafsi wameniagizishia kwa ile kampuni.
Kwa sababu ni siku ndefu. Kwa utachukua mzigo ule ule au nikubadilishie?
Anahisi Maalim ni zile zile kwa sababu ni ambazo wanazipenda wateja wangu.
Okay. Sasa hebu chukua, kuna kiboksi pale, chukua. Kuna vitu kama kwa tofauti.
As-salatu ala waktiha. Ni vibaya kwa Muislamu kufanya shughuli zake ama kazi yoyote pale muda wa swala unapofika.
Maalim Salim, kwanza natanguliza radhi kwako. Baada ya kutoka hapa nikasema ngoja kwanza nipitie masjidi nikasali, nifanye pilika zangu nyingine.
Lakini cha kunishangaza zaidi, baada ya kuingia msikitini nimesali, nimetoka nje, mzigo umeibiwa. Kwa hiyo wenyewe wanasema maneno ya sasa hivi ya vijana, majanga.
Sio majanga. Na sio kila kitu unakuwa unamsingizia Mungu. Mungu hampangii mwanadamu jambo baya. Hiyo kawaida, Mungu hampangii mwanadamu jambo baya. Hashim, nakuheshimu sana. Isitoshe napajua mpaka unapoishi.
Maalim Salim, ndio sehemu ambayo mimi nilikuwa naishi. Mimi nishafukuzwa zamani, sipo tena.
Kama umefukuzwa, na maana Hashim wewe ni mtu ambaye wa ajabu, una vituko sivyo, kanzu yako na kofia unazovaa ni vazi tu ambalo unajivisha la kondoo ambalo mwanadamu hatakiwi kuvaa.
Maalim,
Muislamu au hivyo. Maalim ni jina tu kama kumwita mtu bosi. Nisikie. Hii mali ambayo unaikuta mimi sikulala na kuamka nikaambiwa na babangu mali hiyo. Nimechakarika nikahangaika ndo nikafanikiwa kuipata, sio usingizi huo.
Maalim, kwa hiyo mtu yote anaweza kuibiwa, yaani mtu yote yule anaweza kuibiwa kwa sababu kuibiwa ni anapanga Mwenyezi Mungu.
Ninachoomba tuishi. Sitakusamehe, labda ufe. Ile cha msingi ninachokitaka mimi, fata yale ambayo mimi nataka. Utakuja kila siku na sivyo ambavyo unajipangia wewe. Utafanya kazi na bila kukulipa chochote. Kwa maana pesa yako ambayo mimi kukulipa nitakuwa najilipa na nitakutuma tofauti na ninavyokutuma.
Okay, sawa. Naomba unisamehe. Tusiongee sana. Mazali wameamua kufanya hivyo, basi. Lakini mambo haya Maalim Salim anafanya akina Amita Bacha. Mambo ya kutuma tuma kila muda, kweli tena. Lakini kama wewe umeamua hivyo ni sawa. Niseme tu nitafanya nitakufanya unavyotaka wewe.
Kuvaa kofia na kanzu sio kama ndo ustazi. Ni vazi tu la Kiislamu, watu wanaheshimiana. Unaleta ujinga katika kazi. Kama rais mbona hukumiliki?
Mbona unatetemeka? Mama. Mama.
Mgonjwa wako anasumbuliwa na vidonda vya tumbo na vinaonekana vishakuwa konki kabisa, kwa sababu inaonekana ni vya muda mrefu sana, na mara nyingi tatizo hili linasababishwa na kutokula kwa muda mrefu, kukaa na njaa muda mrefu, hata kula yenyewe inakuwa kwa tabu kidogo, kwa hiyo inasababisha matatizo kama hayo. Na tumegundua pia tatizo la mgonjwa wako lishakuwa konki sasa hivi, Yaani ni kubwa mno, limepea kupitiliza. Kwa hiyo hapa kuna baadhi ya dawa ambazo pita dirishani hapo ili uzilete tuweze kuokoa maisha ya mama yako.
Sawa dokta, nimekuelewa. Lakini nilikuwa nataka nijue hizi gharama zinaweza kufika shilingi ngapi, kwa sababu hali yangu mimi sio nzuri kifedha. Nilikuwa naomba unisaidie.
Dirishani ukifika pale watakueleza gharama zote zinazohusiana na hayo matibabu, hizo dawa. Lakini kwa makisio tu ya haraka haraka nahisi humu ni kwenye 200,000, 2.5, wala sio pesa nyingi sana.
Dokta, 200,000? Ish, hiyo hela nyingi sana kwangu mimi. Na mimi hela hiyo sina kabisa, sina, hapa uwezo wangu mimi ni mdogo sana. Kwa hiyo dokta, nilikuwa nahitaji msaada wako unisaidie kwa chochote, kwa na chochote tu mimi nitashukuru Mwenyezi Mungu bana. Wallahi lazima nitashukuru kwa sababu sina uwezo, nilikuwa nahitaji msaada wako.
Ndugu yangu, kwa kweli inabidi ujikaze, kwa sababu kwanza wewe ni mtoto wa kiume, alafu bado kijana, lakini pia mama yako alishatumia muda wake mwingi, kashangaika sana kukulea wewe na mpaka kufikia hapa. Hebu jaribu kulipa fadhila zake kwa kumsaidia kwa hili. Sijui umenielewa vizuri. Isitoshe, mimi hapa nimeajiriwa tu ndugu yangu, sina msaada mwingine wowote zaidi ya wewe kuleta hizo dawa. Nitakachokifanya tu hapa sana sana ni kumtibu mama yako kwa haraka zaidi kuliko wagonjwa wengine, lakini msaada mwingine zaidi ya hapo kwa kweli sina.
Sawa dokta, nimekuelewa, ngoja niende basi.
Hakuna tatizo. Jitahidi baba, eh?
Wallahi taala wabarakatuh.
Salamu sio uzima kwangu.
Astaghfirullah alazim.
Naomba uzungumze kilichokuleta, kilichokutoa huko mpaka umeamua kukanyaga ofisini.
Sawa. Unajua huko nyuma alitokezea mengi sana, lakini kila jambo Mungu ndiye anasababisha. Mungu ndiye aliyepanga. Kila mwanadamu Allah alimuumba na roho nzuri kabisa, lakini sisi wanadamu tunajicha nyoyo za chuki, kuchukiana baina yetu Waislamu. Inshallah, wewe ni brother wangu kabisa, yote yaliyotokea nyuma wewe ndio uliosababisha. Najua kwa sababu una uwezo, ni mtu ambaye unaweza ukafanya jambo lolote lile. Umeamua kumfukuza mama yako mzazi kwa ajili ya mwanamke. Hujui mama yako anakula nini, hujui mama yako yuko wapi, hujui mama yako anaishi vipi, hujui kitu chochote ambacho mama yako anachokifanya. Naomba unisaidie 150,000 nimpeleke mama hospitali.
Umemaliza? Nimekuuliza umemaliza? Kwa hiyo unakuja hapa unatoa maelezo. Kwa hiyo hiki ni kituo cha polisi, si eti? Au unakuja hapa unatoa malalamiko mengi na unahitaji msaada? Hichi ni kituo cha kutoa misaada. Kwanza shika adabu yako. Mimi sio ndugu yako. Mimi sina udugu na familia ya wachawi kama nyinyi. Wewe ni mchawi, mama yako ni mchawi, nyote nyinyi wachawi.
Astaghfirullah alazim. Kwa leo hii unamkataa mama yako. Nimekwambia nisaidie hicho kiasi cha pesa ili kule mama akapate angalau matibabu. Mama anaumwa, hali yake sio nzuri. Mama anaumwa isha.
Unahitaji fedha, si eti? Okay.
Nenda kamtibie mama yako.
2,000,
Kwa hiyo wewe ulitakaje?
150,000. Sasa hii inamsaidia nini? Hii inamsaidia nini?
Kwa hiyo unanilazimisha mimi nitoe 150,000, si eti? Unajua ndugu yangu, sadaka ni chochote, na vile vile mtu hupokea kile alichopewa. Sasa mimi uwezo wangu ndio huo. Hapa nimeshakusaidia, nenda kamtibu mama yako.
Nashukuru. Nashukuru sana. Waislamu ndio tulivyo. Kidogo kiwe kikubwa, kipokee. Allah atanilipia. Kutakia siku njema. Ila kuna siku utakuja kumkumbuka Mola wako.
Ukumbuke wewe baba wa taifa.
Nisubiri nje tafadhali. Naomba unisubiri nje tafadhali. Fanya hivyo basi. Tumejitahidi kuokoa hali ya mgonjwa, lakini kwa kweli imeshindikana. Mama ametutoka duniani. Ninachokuomba tu ndugu yangu, wewe mwanaume, inabidi ujikaze bwana, kwa sababu mambo kama haya Yesu wa kwanza wala wa pili, kwa inabidi ujikaze na ukumbuke pia kwamba sote duniani tunapita tu. Vumilia.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi sote ni wa Allah na sisi sote kwake tutarejea.
Nani ananipokea? Hakuna wa kunisaidia. Sikujua kama siku moja ulimwengu utanifumba, na sikujua kama mama ni bora kwangu kuliko mke wangu, kwani marafiki walisema mke ni sawa na wao. Mke ni rafiki tu, lakini mama atabaki kuwa mama. Shida zote nilizo nazo ni kwa sababu ya kumjali mke wangu kuliko mama yangu. Nashindwa kujua wapi nianze, wapi nimalize, ili niweze kurejesha akili zangu na uelewa wangu kama